Licha ya kufuata misingi ya kiimani ya dini ya Kiislamu, utawala wa Ayatollah Ali Khamenei nchini Iran umekuwa ukiitwa utawala wa kidikteta mbele ya watu wa Magharibi. Utawala huo wa Kiislamu nchini Iran ndio utawala ambao kimsingi umekuwa ni chukizo kwa watu wa Magharibi kutokana na kwamba umekataa kufuata misingi ya demokrasia za watu wa Magharibi, lakini pia ni kutokana na ukaidi wake juu ya matakwa ya watu wa Magharibi. Ayatollah Ali Khamenei amejinasibisha asiyefungamana na mila za watu wa Magharibi, lakini pia amepinga mitazamo yao kutokana na baadhi ya mambo. Kwa mujibu wa watu wa Magharibi, wanadai kwamba kwa zaidi ya miaka 40 tabia za mabavu na misaada kwa mashirika ya kigaidi imeenea katika eneo lote la Mashariki ya Kati hufanywa na Iran. Watu wa Magharibi hasa Marekani wanadai kwamba hata utekelezaji wa JCPOA unaojulikana kwa njia isiyo rasmi kama mkataba wa nyuklia wa Iran wa mwaka 2015 uliweka rasilimali na pesa zaidi katika matumizi ya serikali na kuendeleza kufikiwa na uchokozi wa shughuli zao mbovu. Marekani inadai zaidi kwamba hii ndiyo maana ilijiondoa katika mapatano ya JCPOA na kutekeleza vikwazo madhubuti ili kuzuia uwezo wa utawala huo kufadhili ugaidi. Hata hivyo, makundi ambayo wao wameyaita makundi ya kigaidi ikiwa ni pamoja na wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas, lakini pia makundi kama vile Hizbullah ya nchini Lebanon na kundi la Kihuthi huko nchini Yemen yanadaiwa kufadhiliwa na Iran. Marekani inaamini hivyo na ndiyo maana wakaliita taifa la Iran miongoni mwa mataifa ya kigaidi. Mnamo tarehe 20 Agosti mwaka 2020, Marekani ilianzisha utaratibu wa haraka katika azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kurudisha karibu vikwazo vyote vya awali vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran, ikiwa ni pamoja na vikwazo vya silaha vya Umoja wa Mataifa na vikwazo vya Iran kurutubisha na kusindika nyenzo za nyuklia. Kuanzia Septemba 20 mwaka 2020, Iran pia ilipigwa marufuku na Umoja wa Mataifa kufanya majaribio na kutengeneza makombora ya ballistic yenye uwezo wa kutoa silaha za nyuklia. Jumuiya ya kimataifa ilipaswa kusimamia pamoja na kupinga uungaji mkono wa serikali ya Iran kwa makundi ya wapiganaji katika ulimwengu, hasa eneo la Mashariki ya Kati. Marekani inaiona Iran kama yenye utawala hatari. Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran inayojulikana pia Uajemi imekuwa kitendawili katika Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa Marekani, inadai kwamba ni nyumbani kwa utamaduni wa kiburi na wakale ambao maadili yake ya uhuru na demokrasia chini ya Koreshi Mkuu Ayatollah Ali Khamenei yanasaidia kuharibu baadhi ya misingi ya katiba za watu wa Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani. Iran yenyewe imejitahidi kufikia demokrasia kwa kuwa na baadhi ya chaguzi, lakini demokrasia isiyoendana na watu wa Magharibi, na ndio maana watu wa Magharibi wanaonekana kutoipenda jamhuri hiyo ya watu wa Iran. Watu wa Iran wamekuwa wakipigania kufikia uhuru katika muda wote wa karne ya 20 na 21, lakini ni baadhi ya kundi la watu wachache waliokuja kufanya mapinduzi na kuifanya Iran ya wakati huu. Ni Iran ambayo kimsingi imesheheni teknolojia ya hali ya juu kuanzia upande wa nyuklia ambao umekuja kusaidia upatikanaji wa nishati ya kutosha nchini humo, lakini pia kusaidia katika kilimo pamoja na madawa na maeneo mengi, ikiwa ni pamoja na teknolojia za hali ya juu ambazo hata baadhi ya mataifa katika nchi za kimagharibi wanakosa. Watu wa magharibi wamekuwa wakiunga mkono watu wa Iran kwa kuwashinikiza kuingia katika majaribu ya maandamano ili tu waweze kuondoa utawala wa Ayatollah Ali Khamenei. Hata katika kipindi cha vita vya siku 12, Israel kupitia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikuwa akiwashawishi watu wa Iran kuungana naye ili wauangushe utawala wa Ayatollah Ali Khamenei, akiwaaminisha kwamba wanaishi kwa taabu na hivyo ikiwa watauangusha utawala huo wataishi raha mustarehe. Lakini wa Iran wakaamua kusimama upande wa Khamenei. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na White House iliwahi kueleza ikisema kwamba Marekani inaunga mkono mapambano ya watu wa Iran kwa ajili ya haki za binadamu, demokrasia na uhuru. Wahanga wakubwa wa utawala huo ni watu wa Iran. Wasomi wa serikali wanafuja rasilimali na fursa za watu huku wakikandamiza uhuru na haki za kimsingi za kibinadamu. Utawala wa Kiislamu wa Iran pia ndio mfadhili mkubwa zaidi wa serikali ya ugaidi duniani. Na ili kukabiliana na tabia za kudhoofika na chuki ya serikali ndani na nje ya nchi, Marekani inaendeleza kampeni ya shinikizo kubwa ili kuinyima serikali rasilimali inazozihitaji ili kuwadhulumu watu wake na kuchochea ugaidi nje ya nchi. Aliwahi pia kunukuliwa Rais wa Marekani Bwana Donald Trump akisema kwamba mustakabali wa Iran Ni watu wake. Wao ni warithi halali wa utamaduni tajiri wa ardhi ya kale na wanastahili taifa linalotenda haki kwa ndoto zao, heshima kwa historia yao na utukufu kwa Mungu, aliwahi kuzungumza Rais wa Marekani Donald Trump mnamo Mei mwaka 2018, matamshi ambayo yalikuja kurejelewa Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu akitaka kuwaaminisha wa Iran kwamba ana uwezo wa kushirikiana nao katika mapambano ya kuondoa utawala huo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi ya ulimwengu.